Toka wakati wa Mao Zedong pamoja na Mwalimu Julius Nyerere tumekuwa ni marafiki kaka na makaka hasa tulikuwa tunaitana kutoka enzi hizo. Karibuni sana.
非常欢迎你们。
Sasa labda tufanye tu kabla tujaanza kuendelea, tuanze kufanya utambulisho.
Ulitupa sisi mwaliko kukuja hapa nani Ilala kutembelea. Ni mara ya kwanza na kushukuru sana.
我们这次来呢有两个方面的目的，一个呢就是看望我们徐州和江苏在伊拉拉市工作的企业，他们一些企业的这个团队。第二个呢，这个我们徐州是“一带一路”一个节点城市，我们想有些项目来进行考察。
Nakushukuru sana kwa sababu bila hiyo nafasi siwezi kukuja hapa kutembelea kuona na nchi ikoje. Pia naweza kutembelea baadhi ya wawekezaji kutoka mji wetu ambayo wako hapa, naweza kuwasalimia. Kwa hiyo nakushukuru sana.
我们这个团呢，一个是我们市政协的秘书长杨道军。
Kuna katibu mkuu wangu natoka chama chetu nani Xuzhou, Mr. Yang Shaojun. Huyu ni director ya Xuzhou manispaa ambayo ofisi Shanghai, in charge ya Shanghai office. Manispaa ya Xuzhou wana ofisi moja Shanghai. Huyu ni mkurugenzi. Nashukuru. Kwanza kama mkuu ulisema ni kweli China na Tanzania ina uhusiano muda mrefu tangu Chairman Mao Zedong, Waziri Mkuu Zhou Enlai na mpaka sasa hivi nchi watu na nchi hii mbili inasaidiana katika serikalini, katika community. Kwa hiyo mimi mwenyewe tangu utotoni najua hiyo story ya urafiki katika China na Tanzania.
对，我们江苏医疗队是在桑给巴尔，
桑给巴。
Hata sisi Jiangsu, uhusiano na Jiangsu na Tanzania ni muda mrefu kwa sababu Zanzibar kuna medical team inatoka Jiangsu. Iko number 5 katika mkoa wa Jiangsu. Halafu imefika kama GDP kwa mwaka imefika dola milioni, dola bilioni mia 5000
5400 亿，
5400 亿人民币。
bilioni kama trillion moja hivi.
5400人民币。
Na hii iko south ya China, huko karibu na Shenzhen, Guangzhou, Macau, iko huko karibu sana.
Karibu na Shanghai, mpakani ya Shanghai.
Karibu na Shanghai. Shanghai.
是在这个南部中国，
Okay.
啊，对对对对，中国的南部。
在中国的南部。China, katika China kuna makabila mengi ila kabila haya ndio watu wengi zaidi ya asilimia 90. Sasa mji Xuzhou ambayo ndio asili ya nani ya kabila ya Han waliotoka. Pia katika mkoa wa Jiangsu, Xuzhou inaongoza kaskazini. Hata kwenye policy ya China One Belt One Road, mkoa wa Jiangsu na mji Xuzhou iko katikati. Na Xuzhou inazunguka mikoa minne: Jiangsu, Shandong, Anhui na Henan province. Ni sita.
Ni
Na mji Xuzhou kwenye sehemu, kuna sehemu kama sita hivi inaongoza uchumi katika mambo ya manufacturing, mambo ya mining na ni coal mining ambayo inazalisha umeme na mambo ya biashara na mambo ya clean energy na mambo ya agriculture, kilimo.
新能源主要多地块。
Na miaka karibuni Xuzhou, maendeleo ya Xuzhou inaenda kwa spidi sana kwa sababu tuliweka fursa, tulitengeneza fursa mingi sana kwa ajili ya watu kuwekeza na pia kutumia ile nani opportunity ambayo Xuzhou iko katikati ya hiyo mikoa minne.
FDIs uliweka, yeah, wawekezaji wa nje pia
Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanakuja kuwekeza, kwa hiyo uchumi inapanda sana siku hizi. Kwenye mambo ya heavy industry, Xuzhou pia inaongoza China. Kuna kampuni moja inaitwa XCMG. Si mkuu mmeshawahi kusikia, wanatengeneza ile mashine ya kutengeneza barabara, ile excavator, XCMG ndio kampuni ya mji wetu, iko Xuzhou.
Ndio iko pale.
Pia biashara kuhusu ya huduma tunafanya sana. Kwa mfano mambo ya nani, mambo ya transport, mambo ya hoteli, na saizi Xuzhou kwenye friendship nani sistership city na duniani na zaidi ya 22.
这个有在经济、贸易、服务业，包括能源，有没有一种合作的机会？这样将来我们能不能建立友好城市？
Na pia sisi safari hii tunategemea sana kupanua uhusiano katika Xuzhou na Ilala. Tuangalia baadaye tunaweza kujenga sistership city katika Xuzhou na Ilala. Hii uhusiano inategemea sana Mheshimiwa Mkuu, unaweza kutembelea Xuzhou pamoja na timu yako na meya na katibu tawala na mkurugenzi. Karibu sana Xuzhou. Kwa mkija mtaangalia Xuzhou ni mji ambayo kweli ni tunaweza kujenga uhusiano. Kwa hiyo karibu sana.
Nishukuru kwa hayo na hiyo taarifa ambayo mmetupa sasa, imetupa mwanga sasa kwamba Jiangsu Province ni kina nani. Lakini tu niseme wakati nilipokuwa China tulienda kwenye expo trade actually exhibition ambayo ilikuwepo kule, na kulikuwa kuna mikataba inasainiwa ya One Belt One Road. Kwa kweli niliona wivu sana, kwa sababu sisi katika Afrika Tanzania hatupo, wakati sisi ndio marafiki zenu wakubwa.
他说这个mkuu samahani sorry for interrupt. Alisema kwa kweli China na Tanzania ni urafiki muda mrefu, na kama ulisema ulitembelea China, ndio maana sisi tumekuja hapa tunataka kupanua hii uhusiano.
Uhusiano.
Sisi hatukusahau, sisi hatukusahau. Na pia Tony yuko hapa, kwa hiyo msiangalia nani huyu mtu wa China, mtu hapa hapa Tanzania anasaidia sana sisi kujenga uhusiano.
友好友好城市，
Kwa hiyo tunategemea sana mtakuja nchi yetu.
Labda tu pia nilikuwa nataka kueleza tu wenzangu kabla tujaanza kusema na sisi tunachokitegemea kutoka kwa wenzetu kutoka Jiangsu Province. Wenzetu China wao katika maendeleo yao kama nilivyosema walianza reform ya culture na kureform economy yao. Lakini hata sisi tunaloliangalia sasa ni kuhakikisha kwamba tunaweka wawekezaji, tunakaribisha wawekezaji, na wenzetu walikaribisha wawekezaji wao, walikuwa wameweka kwenye kipengele cha FDIs, yani Foreign Developers and Investors. Kwa hiyo na sisi tunaliangalia hilo jambo kwa ukaribu sana. Hamna nchi yoyote ambayo inaweza ikaendelea ikapiga hatua kimaendeleo isipoleta wengine. Na hatuangalii tu wa nje, hata sisi wa ndani pia, mradi tunaweza kupata wale wawekezaji watakaoweza kutusaidia katika uchumi wetu na katika utaalamu, hayo tunayakaribisha. Lakini pia kuna hili jambo ambalo wao wamelianzisha, wanaita One Belt One Road. Ndio mwambia kwamba niliona wivu sana kwa sababu sisi ni marafiki, lakini sasa na sisi tunataka tuwepo kwenye hiyo One Road One Belt, kwamba sasa wakati ujao utakapokuwa kuna sainiwa mkataba au MOU, basi iwe ni ya Ilala hapa.
他在给 那个当地那个代表团苏 总讲一下，就是他说这个 东西，我们 在投资方面的时候，他说这个中国人确实 特别也特别有发展经济，从改 革 开放以来，到现在开展起来。他说
Labda tuanze tu kusema kwamba sisi kama upande wa Ilala na manispaa yetu tulikuwa tunaona kwamba katika urafiki huu ni mambo yapi ambayo tunayategemea kufanya pamoja na wenzetu sisi wa Jiangsu Province. Kwanza kabisa tumesema uwekezaji wa pamoja. Tutaangalia katika uwekezaji wa pamoja kwenye nyanja mbalimbali. Lakini la kwanza kabisa sisi kama sasa hivi mnavyofahamu Dar es Salaam tuna badilisha mji wetu. Tunataka kuweka Dar es Salaam mpya. Kwa hiyo Dar es Salaam mpya lazima tuianze kwa upande wa usafi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwanza kabisa tuweze kuwa na magari ya kutosha ya usafi, kwa sababu taka zinazozalishwa Dar es Salaam ni nyingi. Kwa hiyo lazima tuwe na magari mengi. Kwa siku moja tu tunahitaji magari takriban 20, 21 ili yaweze kuzoa taka zote. Kwa hiyo hilo kwanza tunaliangalia, magari ambayo yatakayokuwa yanachakatua uchafu, magari ambayo yatakayokuwa yakipeleka kule kwenye dampo, si tunapeleka tu uchafu, lakini pia tuweze tukaanzisha ka factory kadogo au ka industry kadogo katakachokuwa kanazalisha umeme, lakini katakuwa tunatengeneza pia nishati mbadala katika eneo lile. Kwa hiyo hiyo ndo angalizo letu la kwanza, tupate magari ya kuchakatua uchafu, lakini pia tupate eneo ambalo tunaweza kutengeneza nishati mbadala pamoja na kuchakatua, kupata mbolea pamoja na hiyo nishati mbadala.
Okay.
Lakini pia la pili, tulikuwa tunaangalia pia tuna hospitali zetu, hasa katika hospitali za Amana, tunazo hapa hospitali ya Mnazi Mmoja, na tuna hospitali zingine ambazo ziko nje kidogo ya Dar es Salaam, ukiangalia kule Chanika na maeneo mengine. Bado tunahitaji vifaa hasa kwenye upande wa tiba, vifaa vya mama na mtoto, vifaa vile vyenyewe vya hospitali ndani. Kuna bado kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunataka kuendeleza na kuipa hospitali zetu uwezo mkubwa wa kuweza kuwahudumia wagonjwa wetu. Na kama nilivyosema, Dar es Salaam iko takriban sasa hivi watu milioni 5, lakini kila wakati tunaendelea kupokea tu wananchi wengine, na hatuwezi kuwazuia kwamba wasije Dar es Salaam kwa sababu bado wanataka kuja mjini. Kwa maana hiyo tutaendelea kuongezeka. Kwa hiyo bado tunataka tuweze kuona ni jinsi gani hospitali zetu hizi zitaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuwahudumia watu wengi zaidi. Tuna hospitali ambazo tumeshazianza kuzifungua, za ambazo bado zinajengwa hazijaanza kufunguliwa, za mama na mtoto, lakini pale Amana kuna pale eneo ambalo limetengwa mahususan kabisa kwa ajili ya kina mama na mtoto, lakini bado vifaa vile bado havitatosha kwa sababu tunaendelea kuzaana. Sio kama China wao wana watoto wawili sasa nafikiri wameruhusiwa tu, lakini sasa sisi bado tunaruhusu uendeleaji wa kuongezeka katika taifa letu. Kwa hiyo hospitali hizi bado zinahitaji vifaa vya kuweza kujisaidia iweze kufanya kazi vizuri zaidi, hasa kwa madaktari wetu. Hiyo ni upande wa hospitali. Maana nimeshaongea mambo mawili. La kwanza kabisa nilikuwa nimesema ni upande wa usafi, la pili nimeweka upande wa afya. Lakini kama tunavyojua China, na sina shaka pia Jiangsu province na yenyewe itakuwa ina uzoefu mkubwa wa kuona usalama ukoje. Dar es Salaam tunataka Dar es Salaam mpya, lakini bado tuna tatizo la upande wa usalama. Lakini usalama huu ni upi? Usalama wa kuweza kuona tunao polisi wetu na jeshi la polisi wetu tunaliamini linafanya kazi vizuri sana, lakini bado tunataka nyenzo za kuweza kutusaidia kuwa na usalama zaidi, ambazo ni kuona kwamba kuna mtu kanyang'anywa pochi yake mtaa labda wa Zanaki pale. Je, tunamfuatiliaje? Tunampataje? Kwa China nimeona kila kona ukikata kuna kamera. Ukisimama hapa tu kama mahali pamoja hapa unakuta kamera 10 zimekuzunguka. Sasa sisi kamera 10 zinamwangalia mtu mmoja tu. Kwa hiyo tunataka tubadilishane uzoefu. Wenzetu sisi hawa wao wamefanyaje kuweza kudhibiti uhalifu na kuweza kuona kwamba maeneo yanakaa usalama, kwa sababu watu bilioni 1.5 karibu bado ni wengi sana. Na ukiangalia katika province hizi ukigawanya gawanya unakuta bilioni 40, bilioni 20. Sasa hiyo ni sawa sawa na sisi Tanzania tu kwa upande wetu. Kwa hiyo tunataka uzoefu tubadilishane, tuone wenzetu sisi wameweza vipi kupunguza ile rate ya crime ambayo iko katika yale maeneo. Je, ni kwa ajili ya vifaa, ni kwa ajili ya kuweza kuhamasisha wananchi wenyewe jinsi waweze kutambua, au ni polisi wao, au ni vijana wengine ambao wanataka, kama sasa hivi tuna vijana wa ulinzi shirikishi na kadhalika na kadhalika. Kwa tunataka tubadilishane uzoefu huo ili na sisi katika jiji letu hili, mnajua wewe unafanya pale Kariakoo, lakini unaona hali ya usalama ilivyo, na mna wafanyabiashara pia wengi wako hapa, lakini bado tunataka hilo ili tuweze kuongeza sasa nguvu katika jeshi letu la polisi pamoja na wananchi kwa ujumla na wale vijana ambao tunachukua kwenye ulinzi shirikishi, mgambo na kadhalika.